Timu ya soka ya Lipuli FC Wana Paluhengo imesema haina taarifa wapi alipo mchezaji wao Malimi Busungu ambaye hakuungana na kikosi chao kilichocheza dhidi ya Mbao FC na kupata ushindi, hali iliyozua mijadala mingi baada ya kocha wao Selemani Matola kusema hana taarifa za mchezaji huyo. Zuhura Zuheri ana undani wa taarifa hiyo.
Malimi Busungu hata mimi kama kiongozi sitambui alipo, kwa sababu huyu mchezaji aliondoka bila kuomba ruhusa.
Akizungumza na Azam Sports, kaimu mwenyekiti wa Wana Paluhengo Lipuli FC Ayubu Kihwelo amesema uongozi wa Lipuli FC hadi sasa haufahamu alipo mshambuliaji wao Malimi Busungu licha ya kuwa mara kadhaa alionekana katika maeneo ya baa.
Alituaga, kuna siku timu ilikuwa inaenda Mbeya kufanya mazoezi. Yeye alikuja kwa katibu akamwambia kwamba anaomba ruhusa, mke wake anaumwa Dodoma. Lakini kwa mwalimu alimwambia kwamba anaumwa kichwa, kwa hawezi kusafiri kwenda Mbeya. Sisi tulimruhusu aende huko Dodoma. Baada ya kumruhusu, lakini hakuondoka, wachezaji wenzake wameondoka, yeye hakuondoka. Mwisho wa siku tukawa tunamuona yupo baa anakunywa. Kama uongozi tulimuita ofisini tukamuuliza, kulikoni unakunywa pombe na ulisema mke wako anaumwa? Akasema viongozi, naombeni mnisamee. Lakini amesema hivyo, naombeni mnisamee, kaondoka tena akaenda baa. Mwalimu anapita, kwa sababu baa nayoenda ile pale. Mwalimu anapita pale njiani anamkuta tena anakunywa pombe. Kwanza tumemjulisha kwa kumuita, lakini tuna barua tuliyomwandikia mpaka saizi hatujampa, ila nakala TFF tumeshaituma ya kumwomba Busungu aje, lakini pia tumempigia simu. Bahati nzuri alipokea simu ya katibu, simu zingine hapokei.
Jitihada za kuendelea kumtafuta mshambuliaji huyo Malimi Busungu ziliendelea kwa kutumia viongozi mbalimbali na hatimaye aliitikia wito. Ni ipi ilikuwa kauli yake baada ya kuitwa na viongozi wa klabu ya Lipuli FC?
Majibu aliyomjibu katibu nadhani alikuwa kwenye hali ya pombe, alikuwa amelewa. Kwa majibu aliyomjibu alisema, mimi kwanza sitakiwi nikae kambini, mimi ni mtu wa kukaa sehemu yoyote ninayoitaka, mimi ni mchezaji, sitakiwi nibuguziwe na maisha yangu, nikitaka kwenda kambini nitaenda, nikitaka sitoenda.
Wanachama na mashabiki wa Lipuli FC wao wanazungumziaje suala la mwenendo wa klabu yao pendwa ya Lipuli FC?
Mwelekeo wa timu sio mbaya kulingana na ligi ilivyo, ingawa tumekuwa tukipata matokeo yasiyoridhisha sana, hasa kwa watu ambao wameizoea timu yao ikiwa inafanya vyema hasa katika msimu uliopita. Lakini kikubwa nachoweza kuambia watu ni kwamba sio siri kwamba sasa hivi timu ipo kwenye wakati mgumu, timu haina fedha. Swala hili linachangiwa na sisi kutokuwa na mdhamini, lakini pia tunaona hali iliyopo ligi yetu ya Tanzania sasa hivi haina mdhamini mkuu ambaye alikuwa anatusaidia kupata fedha kwa ajili ya kulipa wachezaji mishahara, kutoa posho na kuendesha mambo mengine ya klabu.
Licha ya kuwakosa nyota watatu akiwemo Jamali Mnyate ambaye alikuwa mgonjwa, Joseph Owino ambaye alikuwa na matatizo ya kifamilia, pamoja na Malimi Busungu ambaye ametokomea kusikojulikana, Wana Paluhengo wamefanikiwa kuwainua mashabiki wake baada ya kuibuka na ushindi wa magoli 3-1 dhidi ya Mbao FC, timu ambayo ipo chini ya Amri Saidi. Huyo alikuwa ni kocha wa Lipuli FC msimu uliopita. Kutoka mkoani Iringa, Zuhura Zuheri, Azam Sports.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.